Yeremia ni 6 mstari ni 17 hadi 18, na nitaomba. Baba, niseme nini ila tu nikwambie ni asanti. Jehova Jireh, nipe neema ya kunena mapenzi yako katika hii neno. Jehova, fungua watoto wako masikio ya mwili na ya roho. Mungu wa rehema, wakibarikiwa wabarikike. Mungu wangu na baba yangu wakifundishwa wakasikia. Jehova Jireh, na akionya akaonyeka. Sifa zote zikurudie. Mimi mtumishi wako nahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Nimesema 46 Yeremia 17 hadi 18. Nitasoma kwa Kikuyu, nitafsiri hii. 17. Ninge makanĩrĩra kuo makiuga atĩrĩ, ningĩ makanĩrĩra kuo makiuga atĩrĩ, Firaũni mũthamaki wa Misiri nĩatuĩtwo inegene rĩa tũhũ, tondũ nĩarekete ihinda rĩrĩa tũtuĩrĩirwo rĩhetũke. Hao wana wa Israeli wakapiga makelele, wakasema Farao amekuwa mtu wa kuwakelelesha, na ile nyakati ilikuwa toka ile mji wa Misri imeisha. Watoto wa Mungu, sijui ni Farao gani amesimama kwa maisha yako. Nyakati yako ya jangwa imeisha, lakini bado Farao amekataa na wewe. Pengine rafiki yako ndio Farao, pengine watu wenyu ndio Farao, pengine adui yako ndio Farao, amekataa na wewe, anasema hakuna mahali unaenda. Wale wana wa Israeli ikafika mahali wakaanzia kunungunika, wakasema Farao amekula wanyakati zao, Jehova amekubali waende, lakini bado amekataa. Nataka niseme nini? Kuna watu wamekuwa Farao kwa maisha yako. Jehova aliachilia baraka kitambo sana, lakini bado wamekataa. Haleluya! Jehova ameachilia sasa uende, bado Farao amekataa na wewe. Pia dada, gari yako imeachiliwa, Farao amekataa, amesema sio raudi hii. Baraka yako imeachiliwa, Farao amekataa, anasema sio raudi hii. Wale wakapiga makelele, wakauliza, kwani huyu Farao hajui nyakati yetu imeisha? My friend, wacha nikutabirie siku ya leo, ati Farao mwenye ameshika baraka yako sasa mwambie nyakati imeisha, akuachilie upokee baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Farao ũcio ũnyitĩte kĩrathimo gĩaku, enda na umwambie sasa nyakati imeisha, akuachilie uende upokee baraka yako. Tuko na mafarao wengi sana kwa kanisa, tuko na mafarao wengi sana kwa familia. Hata mzazi wako anaweza kuwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye ndiye amekataa na baraka yako. Hata mama yako anaweza kuwa Farao, yeye ndiye amekataa na baraka yako. Mama ya mtu alikuwa anaitwa Esau, alikuwa Farao wake, yeye ndiye amekataa na baraka yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na watu wengi sana hapa mafarao. Wale watu wananung'unikia baraka ya mtu, wale watu wamekataa na wewe na Mungu ameachilia baraka. Wale watu wanasema hakuna mahali unaenda, wale watu wameweka road block, wale watu wanakuwekea jam. Hao ndio mafarao wa siku ya leo, na ni wengi sana, they are very many. Na unajua farao wengi wanakuanga na maono. Anakuambia, dada, nimekuona usiku na nimestuka sana. Mimi vile nimekuona, dada, wacha nikwambie, mimi nimeona umebarikiwa na nikaona hata ukiendesha kagari hiyo, ukiendesha hakuna Mungu mbinguni. Farao amekataa nayo. Nasifiwe Bwana. Unapata Farao anakuambia, acha nikwambie, ndugu, nimepata ukiwa very smart. Hata sijui ulikuwa naenda wapi, ulikuwa na briefcase mbili, ni kama ulikuwa naenda US. Hiyo US ukienda hakuna Mungu mbinguni. Farao amekataa.
Haleluya. Nyinyi mafarao, wachilieni watoto wa Mungu. Mungu amewaachilia tayari. Mnafanya nini na wao? Waachilieni watoto wa Mungu mafarao. Haleluya. Nataka nitabirie maisha yako. Ile baraka Mungu amesema ni yako, lazima Farao aachilie siku ya leo. Ile baraka Mungu amesema ni yako, Farao aambie nyakati imeisha ya jangwa, sasa akuachilie wewe uende, kwa maana Jehova ameachilia baraka yako. Wala mafarao wamekataa na kanisa kuendelea, waambie siku ya leo ati Jehova ametuachilia sisi twende kwa ile mji Jehova amesema, tukue ile kiwango Jehova amesema, kwa sababu wala mafarao lazima waachilie. Farao ni mtu wote akona wivu na wewe. Hata mimi mwenyewe kama niko na shida ya baraka yako, mimi ni Farao. Haleluya. Farao ni kila mtu anachomeka na baraka yako. Farao ni kila mtu anakuwa kinyume na baraka yako. Farao ni kila mtu anasema hakuna mahali unaendelea. Ni wengi sana, they are very many. Na mafarao wanaokokanga. Ukimpata kwa kanisa akitoa ushuhuda na aibe wimbo, hautamtabua. Kwa maana mafarao wanakuaga na mdomo tamu sana. Na shida ya mafarao ni kitu moja. Wakati yeye amefunga baraka yako, anajua ukweli mahali alikufungulia ni wapi. Kwa hivyo hata ukiambiwa uende, kimoyomoyo amesema no, you are not heading anywhere. Hakuna mahali unaenda. Asifiwe Bwana. Siku ya leo nataka kutabiria Farao wako. Lazima aachilie baraka yako. Nyakati imeisha. Hiyo ni Jehova amesema. Ati Farao aambiwe nyakati imeisha. Nyakati yako ya kukaa jangwa imeisha. Sasa aachilie wewe uende ukapokee baraka yako. Haleluya. Lazima tutabirie mafarao siku ya leo. Tuambie nyakati imeisha. Lazima tupokee baraka zetu. Nyinyi mafarao, waachilieni watoto wa Mungu. Waachilieni watoto wa Mungu wapokee baraka zao. Kwa sababu ni Jehova amesema mafarao wataachilia baraka za Jehova. Number 19. Number 18. No rĩrĩ, mũthamaki wa ũrĩa wĩtagwo Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, ti itherũ o ta ũrĩa ndũũraga muoyo-rĩ, he thũ ĩgũũka, nao nĩĩkuona ĩrĩa ĩhaana o ta ĩrĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Taboru. Muoyo-rĩ, he thũ no, wacha nirudie mara tena. Namba 18. No rĩrĩ, mũthamaki owe ũrĩa wĩtagwo Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, ti itherũ o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, he thũ ĩgũũka, nao nĩĩkuona ũrĩa ĩhaana, o ũrĩa ĩrĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Taboru, ĩkĩonaga ũrĩa ĩhaana, ĩgĩka maũndũ o ta ũrĩa ĩrĩ ĩrĩa ĩnene. He? Ati Jehova amesema kama vile aishie milele, kuna adui itakuja na itaonekana venye iko. Hiyo adui ni yule Farao amefunga baraka yako. Na sababu Mungu aishie milele, lazima hiyo adui aachilie baraka yako. Ule Farao alifunga baraka yako. Ule Farao alisema hakuna mahali unaenda. Ule Farao alishika baraka yako. Jehova amesema kama vile aishia milele, lazima hiyo adui iachilie baraka yako. Hata ukiona ni kubwa sana, lazima iachilie. Hata ikiwa na nguvu ya kupigana vita kiasi gani, lazima iachilie baraka yako. Hiyo ndio Jehova amesema ni Farao. Farao ni mtu yoyote anakuanga kinyume na baraka yako. Farao ni mtu yoyote anashikilia ile kitu Mungu amekupea. Farao ni mtu yoyote anakuanga kinyume na maono yako. Na najua watu wengi sana tumesaliwa na wao ni mafarao.
Yes, unaweza pata ni sister yako ni Farao. Upate brother yako ni Farao. Upate mama yako ni Farao. Upate baba yako ni Farao. Asifiwe Bwana. Hata kama unaona Farao ako na nguvu ya kupigana vita, hata kama unaona Farao amekuweza, nakwambia nyakati imeisha, aachilie baraka yako. Farao alikuwa amekataa na wana wa Israeli. Jehova akakasirika akamwambia leo ni leo, lazima waende ili wakapokee baraka zao. Nami nakuwatombelia asubuhi ya leo, my friend, nimesema na ufunguliwe. Asifiwe Bwana. Waliokataa na baraka zako sasa waambiwe waachilie. Jehova amesema hata mkiona wakiwa na nguvu mingi kiasi gani, waachilie sasa. Haleluya. Mafarao they are very many. Hao ni wale watu wanakataa maono yako. Hao ni wale watu wanasema hakuna mahali unaenda. Hao ni wale watu wanachomeka moyo ukibarikiwa. Na nikwambia, nikupe siri. Ambia Mungu umekataa maono yako kwa Farao. Haleluya. Ambia Mungu ndio maono yangu napeana, lakini nimekataa maono yangu kwa Farao. Farao akiona maono yako anakataa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Farao akiona maono yako anakataa nayo. Anakataa nayo kwa nini? Hataki wewe mwenyewe uende. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo Jehova aliachilia baraka kitambo sana, lakini Farao bado amekataa nayo. Nataka niseme nini? Watoto wa Mungu, shida ulio nayo sio Jehova. Watoto wa Mungu, mapito napitia, nataka nikwambie sio Mungu. Lakini kuna Farao mahali amesimama. Huila ni mchawi, huila ni rafiki, huila ni mshirika, huila ni mtu wa kanisa, huila ni mchungaji fulani. Wote ni mafarao. Haleluya. Kutoka siku ya leo, Jehova akupee neema ya kuondoa Farao kwa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoka siku ya leo, Jehova akupee njia ya kuondoa mafarao kwa maisha yako. There are very many. Na mafarao wanajua mahali umetoka, wanajua umesaliwa na nani, wanajua maisha unaishi, wanajua umeoleka na nani, kwa sababu mafarao wanakuanga watu wamekaa kama ma-CID wa setani. Wale watu wanakataa na baraka yako. There are very many. Wanakuanga masaidi wa setani, sababu wanachomeka moyo. Kwa hivyo hiyo Farao anasema huyu hakuna mahali anaenda. Atumeona gari, huyu hataenda na gari huyu. Atumeona nyumba, huyu hatapokea. Atumeona ndoa, no, nimekataa. Atumeona nini? What? Haitawezekana. Asifiwe Bwana. Mafarao ni wengi sana. Na Mungu akusaidie. Usionyeshe Farao ile direction anataka kupitia. Atasimama kwa chia na ataidefat baraka yako. Farao anafanya baraka ididimie. Anakatalia na baraka yako. Unakula shida na baraka iko, lakini Farao alisimama kwa njia zako. Nami asubuhi ya leo nimesema kila mmoja mwenye Farao ameshikilia sasa na aachiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Mafarao ni wengi sana. Na mafarao wanakuwa mpaka watumishi wa Mungu. Yes. Naweza kuwa nimesimama hapa lakini mimi ni Farao kwa maisha yako. Naweza kuwa nimesimama kwa madhabahu, mimi nakuanga Farao kwa washirika. Sitaki waende wabarikiwe. Yes. Wale watumishi wako na vita ni mafarao. Haleluya. Usiniite Farao we. Mimi sijakuoga vita. Lakini nimekwambia ukweli. Wale watumishi wanakataa na baraka zako ni mafarao. Ni mafarao. Mtu yoyote anakataa na baraka yako, huidha ni mchawi, huidha ni rafiki, huidha ni msasi, huidha ni mtumishi wa Mungu, huyo ni Farao. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Kipata mtu aseme amen, sijui hiyo ndio Farao wako.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, mafarao lazima waende. Mungu aema abariki, aangazie